Mpendwa msikilizaji wa JEJESON Studio, karibu katika kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi. Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako, usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena roho ni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Agosti 28, somo lisemalo Mungu na asifiwe. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa kutuamsha tena siku nyingine. Tunapokwenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo, amina. Nitautaja wema wa Bwana, sifa za Bwana kwa yote aliyotukirimia Bwana, na wingi wa wema wake kwa nyumba ya Israel. Isaya 63 mstari wa 7. Wakati hisia ya wema wa Mungu unapoburudisha roho, daima hudhihirishwa usoni kwa sura ya amani na furaha. Itaonekana katika maneno na matendo. Roho ya Kristo iliyo takatifu, yenye ukarimu, ikifanya kazi juu ya moyo, itatoa katika maisha mvuto unaoongoa kwa wengine. Je, hatuna sababu ya kuzungumzia wema wa Mungu na kuelezea nguvu zake? Marafiki wanapotutendea mema, tunaona ni heshima kuwashukuru kwa ajili ya wema wao. Ni kiasi gani zaidi tunapaswa kuhesabu kuwa ni furaha kumrudishia shukrani rafiki ambaye ametupa kila zawadi njema na iliyo kamilifu. Basi, katika kila kanisa na tukuze shukrani zetu kwa Mungu, na tuifundishe midomo yetu kumsifu Mungu katika duru ya familia. Hebu zawadi zetu na matoleo yetu yatangaze shukrani zetu kwa neema tunazopokea kila siku. Katika kila jambo tunapaswa kuonyesha furaha ya Bwana. Daudi anasema, nampenda Bwana kwa kuwa anaisikiliza sauti yangu na dua zangu. Kwa maana amenitegea sikio lake. Kwa hiyo nitamwita siku zangu zote. Zaburi 116 mstari wa kwanza na wa pili. Wema wa Mungu katika kusikia na kujibu maombi unatuweka chini ya wajibu mzito wa kuonyesha shukrani zetu kwa ajili ya neema tulizopewa. Tunapaswa kumsifu Mungu zaidi ya tunavyofanya. Baraka zilizopokelewa kwa majibu la maombi zinapaswa kutambuliwa mara moja. Tunamhuzunisha Roho wa Kristo kwa mashtaka yetu na manung'uniko na kulalamika. Hatupaswi kumvunjia Mungu heshima kwa masimulizi ya huzuni ya majaribio yanayoonekana kuwa mazito. Majaribu yote yanayopokelewa kama walimu yatasababisha furaha. Maisha yote ya kidini yatakuwa ni yenye kuinua, yenye kuadilisha, yenye kukuza hadhi, yakiwa na harufu nzuri ya maneno na matendo mema. Amani ya Mungu na itawale ndani ya roho yako. Ndipo utakapokuwa na nguvu za kustahimili mateso yote, nawe utafurahi kwamba unayo neema ya kuvumilia. Msifu Bwana, zungumzia wema wake, elezea nguvu zake, fanya angahewa inayokuzunguka roho yako kuwa tamu. Msifu kwa moyo na roho na sauti, yeye ambaye ndiye afya ya uso wako, Mwokozi wako na Mungu wako.
Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo Mungu na asifiwe. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri ulotupatia. Asante kwa kutukumbusha kurudisha shukrani kwako kila siku. Tunaomba sisi midomo yetu isikauke shukrani kwako. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole,